Bila kupoteza time pale pale tulipokomea, eh? Yes, mme wake na Devina pamoja na mtaalam Ramoni Montenegro. Shughuli inaanza. Hebu tuone mamzuka anakuaje hapa. Unaambiwa ni hua. Kamata hiyo babake. Noma babake. Wazee hawa wanaocheza mchezo wa bastola huku wanasogeleana babake. Hem, tusikie mautamu haya. Director ana akili nyingi sana. Akatulizwa mtu. Ala. Twende kazi ya. Lamoni kayanyuka naye. Ngumi. Jamaa kajibu. Teke hilo. Kamata hiyo. Ngumi nzito. Twende kazi.
Hindi ko alam kung Guerrero o sino ka man.
Sijui ni familia Grelo au la, lakini kwa sababu umeingia kwenye maa yangu nitakuua tu. Ngumi ngumi. Tana chuma hiyo babake. Kula bomba hiyo. Babake na Tangoli anachezea nyingi za mgongo. Mwili wenyewe ulishakomaa wa huyu mzee balaa. Akaangalia anaona kuna chuma nyingine iko pembeni yake hapa. Kosa lake ni kuingia kwenye himaya ya familia ya mtaalam. Anataka kupiga namna hii. Akapachikwa hilo la tumbo mzee baba, lilikuwa lina tetanus hilo. Akasindikizwa nalo kwenye kitovu hilo. Kandamizwa vibaya sana kinyama. Pale pale vitu vikaanza kutokea mdomoni. Pachikiwa mpaipu fulani huwa ueleweki. Ala. Akaona nisumbua sumbua na nigongesha lungu za mgongoni. Habari za bwana mkubwa zikaishia pale. Kabaki mke wake. Kamata chuma hizo. Ala. Mwanaume huyu anasepa. Sasa mke wake alikokimbilia. Kumbuka yule shetani alifufuka na akajua shughuli inaendelea hapa ni ipi. Anaitwa shetani mwenye hasira kali. Shetani mwenyewe, yani jini la hatari. Domo tu lenyewe liko kama zombi. Yani mamzuka kama yote. Adui wamekutana, walikuwa marafiki, leo urafiki hapo umekwisha. Alimwambia wewe unachofanya kitakuponza siku moja. Mama anasema Tangoli, Mungu wangu jamaa atakuja kuniua. Akamwambia tulia nikuoneshe kwamba gia nazijua kuzikoa vizuri. Sijasoma, sijaenda VETA, lakini gia zinapigwa hapa. Yaani duda linaendeshwa kimangoto babake. Haki ya Mungu mshenzi huyu ataendelea kuletea tabu tu. Sasa ana gari yake hiyo. Noha anataka kukutana na kitu inaitwa zoa zoa. Ewe Tangoli mshenzi wewe. Ngoma linakuja lile likapigwa magia hilo babake. Mama yangu likijiko limenyanyuka hilo. Mama! Ehe, piga mayo mwanaume. Anakutana ya kwanza ikamkosa, kaka piga reverse, anambia mshenzi Devina wewe. Nitakuwa. Jamaa anapiga makelele, kanyanyuliwa tena chuma hiyo. Mama yangu baba utakuniwa. Mama anapiga reverse sasa. Jamaa alisogeza dubwasha hilo. Piga magia babake. Likanyanyuliwa tena. Sasa hivi nitakunasa tu. Mama yangu Devina leo kazi anayo. Kitu inasogea ikamkosa tena. Ala, mama anapiga malivas tu. Kile kipigo inamkosa. Akaona sasa hapa si nishuke. Kushuka na penyewe anajua atauawa. Hajakaa sawa, kitu ikakandamizwa gari onkapa. Akiwa ndani akatikiswa. Ya kwanza, ya pili, meno yanaanza kutoboa enoa hiyo.
Napakasarap na buhay.
Anakumbuka.
Isa lang ang hinihiling ko. Sundin niyo sana lahat ng sasabihin ko.
Tafata kila kitu ninachosema. Niamini mimi.
Uhulmahin kita sa kung paano ko
Nitakusaidia kufanikisha mambo mengi sana. Natumaini kwamba kutakuwa kuna maisha mazuri sana.
Negosyo ng di ba?
Walikuwa ni marafiki.
Hindi ng pamilya.
Tunafanya kazi pamoja, lakini matatizo ya familia yako yanaanza kutuingiza kwenye matatizo. Anakumbuka mwanamke alivyoweza kumgeuka na vile ambavyo alivyokuwa naye pamoja. Anamwambia Devina, tulikuchukulia kama rafiki, lakini unachofanya kwetu sisi, ambia Samantha Ngoli, nahitaji kufanya hili jambo kwa ajili ya kujiokoa mimi mwenyewe kwanza ili niweze kuishi. Kwa hiyo akamwona msaliti, inabidi akutane na gia kama hizo. Ilipigwa hiyo chuma babake, kandamiza gari hiyo, pigwa magia ya kutosha. Mama, kandamiza sana. Habari za Devina sidhani kama atapona. Gari ilikunjwa kunjwa. Kunjwa vibaya sana, mwanaume anapiga mayowe. Ala. Cheza na gia za kutosha hizo babake. Akiwa ameumia lakini babake Kazi imekamilika. Habari za Divina zikaishia hapo. Ukisikia balaa balaa zito, watu huko wanawazia mali. Mali mali hizo. Yaani asilimia 25, asilimia 25 mimi napata asilimia 25. Haiwezekani babake. Kati anataka kupiga kichwa akakutana nayo nzito. Haya ndiyo ambayo yameweza kuonekana tulipotoka. Tunaendelea baada ya Divina kuwa amekwenda na maji. Kakandamizwa na chuma hiyo babake. Chuma hiyo babake ikiwa inabamizwa chini hiyo inasagasaga vitu. Hakuna anayeweza kusalimika. Nyumbani leo anasema nini hiki?
Tag 20.
Yaani asilimia 25 mimi na mwanangu tumepewa.
Suelo de Bobo,
Alafu nini sasa? Yaani manake hakuna chochote.
Sa kanya.
Huyu baba yenu mpumbavu kabisa.
Tagal na panahon na.
Imechukua muda mrefu sana kwa kazi ngumu tuliyokuwa tumeifanya.
Ang
Tumekuwa kama grero tukiwa tunajua tuna pesa. Sasa hivi si chochote. Kuna mtu mjinga anafaidika na hizi pesa zetu. Sisi wajinga kweli yani.
Nakakatawa.
Wanacheka. Nyinyi kinachofurahisha nini?
Mas ma
Anasema unajua nini?
stupid old
Huyu ni ushenzi huyu mzee, stupid old man. Yaani huyu baba kumbe alikuwa anatuchukia sisi siku zote.
5%.
Asilimia 25 ya mali zake ndo anatupatia sisi. Baba asante. Alafu asilimia 50 kwa ajili ya Tangori na familia yake.
The hell did they do to the
Hivi wanastahili nini hao watu mpaka wanapewa pesa nyingi kiasi hiki?
Pato sa mga Montenegro.
Kwa kweli huyu mzee kama alikuwa anajua kwamba Tangoli ndio mshenzi ambaye amesababisha mauaji kwa ajili ya kumuua, alafu leo mimi nacheka.
Niya.
Anamwachia mali.
Si Tanggol?
Anambia Tangoli sasa amekufa mpaka sasa.
O edi idamay na natin yung nanay.
Kwa nini tusimuue Tangoli pamoja na mamake na wote wale?
Para sa
Wapotee wote katika hii dunia pamoja.
ito.
Wote inabidi wafe ili mali zibaki kwetu. Kwa sababu sasa hivi kwa mujibu wa sheria ndio hivyo, mali zile za Tangoli asilimia 50 yeye na pamoja na Santino na bibi pamoja na mama.
Wala ho kami nakuha impormasyon tungkol.
Hatujapewa taarifa yote kuhusiana na Tangoli mzee.
Walang nakakita kay Tanggol.
Haiwezekani kwamba Tangoli hakuna mtu ambaye anaweza kumuona. Manila ni sehemu ndogo.
Ng lugar kung
Tumeangalia nafasi zote ambapo mara ya mwisho alionekana Tangoli ndani ya San Dimas.
sementeryo napuntahan na
Tumeenda mpaka makaburini. Tafuta kila sehemu.
ninyo at huwag kayong
Tafuta na msiweze kurudi hapa mpaka Tangoli apatikane.
intel tungkol kay Tanggol.
Sasa jamaa anafika hapa anakuta lieutenant anatoa maagizo.
Akala ko
Move. Vijana wanaambiwa waendelee kumtafuta Tangoli.
Alam mo, Victorino, ako, matagal ko na pinaghanap.
Unajua nini Victorino? Nimemwinda Tangoli kitambo sana ili niweze kumkamata.
Ikaw, mahuhuli mo.
Si kwamba siwezi. Wewe unafikiri kwamba unaweza kumkamata peke yako?
Siguro sir, yun yung pinagkaiba.
Pengine
Ako kasi may tiwala ako
mimi naamini sana watu wangu na mapolisi wangu, sio kama wewe.
katulad.
Problema eh.
Basi hiyo ndio shida yako.
Alam mo kung ano ang problema?
Unajua shida ni nini?
Ikaw at
Wewe ni mpumbavu sana afu ni msumbufu.
huli si Tanggol, kailangan
Kama unataka kumkamata Tangoli, inabidi ufikirie, utumie akili.
bati.
Lakini tabia yako hiyo haikusaidii chochote.
Nasuhulan lang yung pamilya mo, kaya nakapasok ka dito.
O nga no, sir.
Pengine uko sahihi kabisa.
Nasuhulan ko rin siguro yung bayad na rin ako ngayon.
Nimeongea na vice mayor na ngoja tu, ngoja tu. Wewe mwenyewe ungekuwa umeongea na ndio maana umekaa hapa mshenzo nini wewe?
Tama na.
Ulitin mo!
Mwache, njoo sasa. Pigwa ngumi moja nzito sana. Wanagombania madaraka, kila mmoja anataka nguvu. Basi poa, hakuna noma. Mpaka sasa.
Hacker ninyo, Vice Mayor.
Kama wewe unafikiri asingekuwa vice mayor, ingekuwaje? Mayor sasa hivi yuko upande wangu, wewe kaa na vice, mimi niko na boss.
Baka mapaaga retirement ninyo eh.
Mjinga, unaweza ukatolewa madarakani muda si mrefu. Pigwa ngumi mpaka damu hizo. Ambaye asubutu yake aone. Wanaambiwa waache ugomvi. Hii kitu haiko poa hata kidogo. Upande mwingine huku babake. Boss Lamon.
Si Divina!
Divina yuko wapi?
Hanapin natin!
Tumtafute mpaka afe. Wanamtafuta Divina, lazima wamuue. Kato Tangoli kamaliza kumuua Divina katika mauaji fulani ya kibabe sana.
Tanggol!
Tangol! Mzee anashangaa mwana anashuka kwenye wewe huku tena umefikaje? Basi tumekuacha kwenye gari wewe. Anasema Divina amekufa. Alikuwa anagombana na Divina na kamuua vibaya sana kwenye gari mle. Piga piga sana. Twendeni bwana. Atondokeni wanaume. Wanaume walikuwa wanasepa namna hiyo. Ni hatari hawa jamaa.
Chona, na tayo?
Upande wa pili anasema Chona, nilizani kwamba tuna mtu ambaye anaweza kutusaidia, kumbe naye ni mshenzi tu.
Yung pangalan niya. Kaya nga eh. Ako din Lalo na ngayon, parang tayo.
Nilikuwa hata mimi natumaini hivyo.
Sasa hivi nahisi kama vile sisi ndo wawili tu tunaochunguza hii kitu.
Laban sa mga gerero eh.
Chona nini sasa?
Nakaupo, sarili na lang nila yung iniisip nila.
Well, merong isang tao na hindi kagaya Hector.
Kuna mtu mmoja tu
Si Tanggol.
ni Tangoli, ndiye anaweza kupambana na hawa watu.
Tanggol na lang talaga.
Tangoli ndio mtu ambaye tunaweza tukamtegemea, hakuna mwingine.
Kailangan malaman niya to, Chona.
Anatakiwa kujua hili jambo Chona. Sasa atawezaje kwenda kuonana na Tangoli? Anaambia twende. Wakati wanaondoka, hatujui kama kuna mtu alikuwa amewasikia au la. Tangoli wakati ana hali mbaya.
Tanggol, hindi ka dapat.
Tangoli haukupaswa kutoka kwenye gari.
Hindi ba maayos ang kondisyon mo?
Hauko katika hali nzuri kiafya.
Sa sugat mo!
Hujapona bado. Ambia ndio kukomaa huku. Ndio sijali mzee wangu.
Ayaw ko na sarili ko.
Naweza kupona mwenyewe.
Bina.
Sikutaka kuruhusu Davina atoroke.
Tanggol.
Hivi mmepataje kumjua Davina? Ipo anasema tumemfuata mtu anaitwa Bernard paka katika nyumba yake.
Kita si Divina.
Ndipo tukamwona Davina. Ina maana yule Bernard bwana ni mshenzi. Isije kawa Bernard
Yung anak
ni mtoto wa Davina.
Anong ibig mo sabihin?
Hivi una maana gani sasa kusema hivyo?
Yung lalaking gusto pumatay.
Yule mtu alikuwa amevaa maski, alikuwa anataka kuniua.
Yung umampas sa akin
Ndio yule ambaye alikuwa na nyundo. Alisema kwamba yeye ni mtoto wa Divina.
siya ang anak ni Divina. Na binugbog ko sa hotel.
Naambie nilimpiga. Dami shenzi kabisa.
Talagang wala akong tiwala.
Kwa kweli sikumwamini yule mpumbavu hata kidogo.
Sigurado siya na yun.
Najua ni yeye atakuwa.
Siya lang nakakaalam.
Kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alikuwa anafahamu wapi tulipo. Kama kesi kwa hivyo familia yangu pia yenyewe iko kwenye hatari.
Puntahan na sila.
Bernard alisema ataenda kushambulia familia. Kwa familia zetu ziko hatarini mpaka sasa. Kwa hiyo mpaka sasa familia zao ziko hatarini kwa sababu ya Bernard. Sasa watafanyaje ili mradi kumzuia bwana Bernard? Hapo ndipo kuna kasheshe. Katika episode inayokuwa inafuata, salia na mimi tuendelee kuenjoy. Hii hapa inaitwa The Defender. Salia na mimi bila kupoteza time.